Nchini Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwenye wilaya ya Kinondoni, maeneo ya Upanga, katika ofisi za makao makuu ya taasisi ya shirika la nyumba nchini Tanzania, ndiko anakofanya kazi kijana anayetambulika kwa jina la Haji Ibrahim Kawela. Haji ni kijana wa miaka 28 ambaye ana miaka 3 sasa tangu ameanza kazi katika taasisi hiyo akiwa kama mhasibu mkuu. Haji ni kijana mpole na mcheshi kiasi, mchapakazi na msimamizi mzuri katika majukumu yake, kiasi kwamba meneja mkuu amekuwa akimwagia sifa na kumpongeza mara kwa mara, hususan wakiwa katika vikao mbalimbali vya kiofisi mbele ya wafanyakazi wenzake na viongozi wakubwa wa taasisi hiyo. Siku moja asubuhi, wakati uongozi na wafanyakazi wa taasisi hiyo wakiwa wamemaliza kujadili masuala mbalimbali ya kiofisi, ndipo meneja mkuu akasimama na kusema, tumeshaongea mengi hapa na tumepanga mengi sana. Nafikiri kilichobaki ni kufanya utekelezaji kamili. Keti na Joshua, naomba hii kazi ya usanifu wa michoro ya nyumba katika hii project yetu mpya ikamilike kwa wakati na mshirikiane vizuri ili projekti hii iwe tofauti na projekti zingine zote tulizowahi kufanya. Tunataka safari hii kuwe na nyumba tofauti kabisa na tulizowahi kujenga, ziwe ni zenye kuendana na wakati tuliopo na kwa ubora wa hali ya juu. Kate akasema, sawa meneja, tutafanya hivyo. Wakati huo Joshua akionekana kutikisa kichwa kwa ishara ya kuwa anakubaliana na meneja mkuu. Kisha meneja mkuu akaendelea kusema, na bila ya kumsahau muhasibu wangu mkuu hapo Mr. Haji, yaani kiukweli nafurahishwa sana na juhudi zako. Sijui hata nizungumze nini kuhusu wewe kijana, lakini najua kila mmoja wetu hapa anaona juhudi zako. Bila wewe najua projekti zote za ujenzi wa nyumba tulizotekeleza ndani ya jiji hili zisingefanikiwa kwa wakati bila usimamizi wako. Ninakuomba uendelee na moyo huo huo, uchape kazi. Mimi ninakupenda sana kwa hilo na ninaona kabisa uhodari wako kazini. Naomba Mungu akubariki na uendelee kusimamia kazi zote vizuri, pia ushirikiane ipasavyo na wafanyakazi wenzako wote hapa ofisini. Haji akamshukuru meneja wake kwa ishara ya kukutanisha viganja vyake vya mikono mbele ya usawa kifua chake, na baada hapo meneja mkuu akaamuru kikao kifungwe. Hapo ndipo Haji alipotoka katika chumba cha vikao akiwa ameongozana na rafiki yake aitwaye Joshua ambaye ni msanifu mkuu wa majengo katika taasisi hiyo. Joshua akaanza kumpongeza rafiki yake kutokana na juhudi zake za kazi anazozifanya zinazoonekana mbele ya meneja wao mkuu. Haji akatabasamu na kumshukuru sana rafiki yake. Baada ya hapo, Joshua alielekea katika chumba chake cha ofisi, huku Kate akamsogelea Haji na kummwagia sifa zake pia. Baada ya hapo, kila mmoja akaelekea katika chumba chake cha ofisi. Mara baada ya dakika chache tangu Haji aingie katika chumba chake cha ofisi, ndipo simu yake ikaanza kuita akiwa anapigiwa video call na mchumba wake aitwaye Veronica. Haji akapokea simu na kuanza kusema, "Hello baby." Veronica akamjibu, "Hey darling, habari za kazi?" Haji akamjibu, "Salama kabisa, sijui za huko." Veronica akamjibu, "Huku ni nzuri, ila baby, mbona hiyo tai kama haujaiweka vizuri hapo shingoni? Sijui ndo umeifungaje hivyo mwenyewe." Haji akacheka, kisha akategesha simu vizuri juu ya meza, alafu akaanza kujifunga tai huku akisema, "Haya sasa, wewe ndo uwe kioo changu, utakapoona imekaa sawa uniambie." Mara Veronica akasema, "Ehe, basi Hapo hapo ndipo imekaa vizuri sasa, sio kama mara ya kwanza. Haji akauliza, ehe, hapo sasa nimependeza eh? Veronica akacheka na kusema, yes baby, hapo sasa unaonekana smart kabisa. Haji akazidi kutabasamu huku akisema, haya sasa, nashukuru mpenzi wangu wanifanya niendelee kuwa smart. Lakini vipi sasa, unarudi saa ngapi huku? Mbona kama bado upo upo tu, au umegairisha safari leo? Veronica akamjibu, hapana, siwezi kuahirisha safari. Ninarudi leo huko Tanzania, lakini tutaonana kesho. Leo nikifika huko najua itakuwa usiku sana, kwa hiyo nataka nipumzike, alafu kwako nitakuja kesho Jumamosi ili tuweze kushinda pamoja siku nzima, au unaonaje? Haji akamjibu, sawa mpenzi wangu, karibu sana, maana nimekumisi mno. Hizo wiki mbili ulizokaa huko China, yani naona kama umekaa miezi miwili. Tafadhali rudi bwana. Veronica akamjibu, usijali, narudi leo, ondoa shaka, tutaonana kesho. Baada hapo wakaagana na kila mmoja wapo akakata simu, kisha Haji akaendelea kufanya kazi zake. Ilipofika mchana, wakati Haji anasaini cheki za benki alizoletewa na sekretari wao, mara mlango ukaanza kugongwa na Haji akaruhusu kuingia. Mlango ukafunguliwa, akaingia Keti ambaye aliwasalimia wote wawili, kisha akasema, Haji, huu ndio muda wa chakula cha mchana umefika. Haji akamjibu huku akiendelea kusaini cheki za benki, oh yeah, ndio namalizia kusaini hapa, alafu tunaenda. Baada ya Haji kumaliza kusaini cheki zile, ndipo akaongozana na Keti wakaelekea katika gari lake na kuanza safari ya kuelekea hotelini kupata chakula cha mchana. Baada ya dakika chache tangu Keti na Haji waondoke, ndipo Joshua alifika mapokezi na kumuuliza sekretari, eti umemwona mhasibu mkuu hapa? Sekretari akamjibu, ndiyo nimemuona, ametoka na Keti sasa hivi wameelekea kula chakula cha mchana. Joshua aliposikia hivyo akaguna, kisha akasema, kale kasanifu majengo kale nashindwa kukaelewa kabisa mimi kanavyomgandaganda Haji. Sijui anataka awe mchepuko wake, kwa sababu kama mchumba tayari anaye. Sasa yeye anajipendekeza ili awe nani kama sio mchepuko? Sekretari akasema, mimi mwenyewe nashindwa kumwelewa kabisa yule msanifu majengo mwenzio, hebu ongee naye asijipendekeze kwa Haji. Joshua akasema, ah, mi sitoongea naye kwa sababu Haji ni rafiki yangu, alafu watoto wazuri kama nyie mumeumbwa kwa ajili yetu, kwa hiyo mkijipendekeza kama vile tunawachezea tu. Ah bwana, tuachane nao, acha mimi nikale ili nirudi ofisini kumalizia kazi zangu. Si unajua kuwa leo ni Ijumaa, nataka kumaliza kazi zangu zote mapema ili niwahi kupumzika. Muda huo Haji na Keti wanaendelea kupata chakula cha mchana kule hotelini. Mara Keti akamwambia Haji, alafu rafiki yangu, ujue kuna kitu kinanisumbua sana. Haji akamuuliza, ni kitu gani hicho? Keti akaonekana kuongea kwa unyonge akisema, siku hizi nimekuwa sio mtu mwenye furaha tena kwa sababu ya ex wangu. Niliwahi kuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja hivi anaitwa Chris. Of course tulipendana sana, ila tatizo alikuwa mkorofi, kutwa kucha ni kugombana. Na baadaye nikashtukia kwamba mwenzangu ameamua kuoa mwanamke mwingine, jambo ambalo kwangu ilikuwa ni furaha, nikiamini kuwa sasa nipo huru kutokana na kuwa alishanichosha na tabia zake. Lakini cha kushangaza, licha ya kwamba ameoa, amekuwa akiendelea kunisumbua.
na kutaka kuwa tuendelee kuwa wapenzi, jambo ambalo nimejitahidi sana kumkwepa lakini inashindikana. Haji akasema, sasa huo ni mtihani, lakini kama ndo hivyo, kwa nini usianzishe mahusiano mapya? Itamfanya yeye aache kukufuatilia. Keti akaguna na kusema, endapo nitaanzisha mahusiano mapya ndio kwanza nitakuwa nimeongeza balaa. Yule mwanamume ninamjua jinsi akili zake zilivyo mbovu. Haji akasema, basi kama ni hivyo, badili namba ya simu, hama sehemu unayoishi kwa sasa, nenda ukaishi sehemu nyingine. Yaani hakikisha umemkwepa kwa kila kitu ili asijue ni wapi mahali ulipo. Ni bora abaki anafahamu sehemu unayofanya kazi tu na sivyo vinginevyo. Keti akanyanyua macho kumtazama Haji huku akionekana akiyatafakari maneno anayoambiwa. Kisha akasema, ya, hilo ni kweli. Nadhani ushauri wako utanifaa, na hilo uliloniambia ndilo nitakalolifanya haraka iwezekanavyo. Haji akasema, ya, fanya hivyo rafiki yangu. Baada ya hapo Keti na Haji wakaendelea kula chakula cha mchana huku wakipiga stori zingine za kiofisi. Baada ya kumaliza kula chakula, Haji alimuita mhudumu na kulipia gharama zote za vyakula alivyokula, kisha akampatia Keti funguo yake ya gari na kumwambia, nisubiri kwanza, ninakwenda kujisaidia mara moja. Kisha Haji akaondoka, akamwacha Keti akiwa ananyanyuka katika kiti chake huku akijiweka nguo vizuri mwilini, alafu akasimama na kuinama kufuta viatu vyake vumbi kwa kutumia kileso chake. Alafu kileso hicho akakiweka kwenye mkoba wake na kuubeba begani, ndipo akageuka nyuma. Lakini ghafla Keti alishtuka mara baada ya kukutana uso na uso na Chris ambaye ndiyo mpenzi wake wa zamani. Hali hiyo ilionekana kumwogopesha sana Keti kiasi kwamba akarudi kwanza hatua mbili nyuma, kisha akaonekana kujiaminisha huku akiuliza kwa kujiamini, nikusaidie nini Chris? Chris akamtazama Keti kwa macho makali, kisha akamwambia, wewe unacho cha kunisaidia mimi? Hebu sikiliza bwana Keti, ninachotaka kujua hapa unafanya nini? Keti akakunja sura na kumjibu kwa hasira, hivi Chris, ujue nimechoka eh? Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka na matukio yako. Hivi ni kwa nini lakini unapenda kunifuatilia kiasi hiki, wakati wewe umeshaendelea na maisha yako, umeshaoa wewe sasa, una mke wako, kwa nini unaendelea kunifuatilia mimi? Keti akamjibu, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na nilichokuuliza hapa sicho unachonijibu. Nasema hivi, hapa unafanya nini? Keti akamjibu kwa dharau, ninachokifanya hapa wewe wala hakikuhusu Chris. Hivi ni kwa nini lakini unapenda kunifuatilia? Utazani umenitolea angalau hata kishika uchumba nyumbani kwetu, au labda umepeleka mahali hivi eh? Chris akajibu kwa jazba, sikiliza Keti, wewe ni mpenzi wangu, nina haki ya kujua kila mahali ulipo na kila unachokifanya kwa wakati wowote ule na mahali popote pale. Keti akasema, okay fine, nimekuja hapa na rafiki yangu, tulikuwa tunakula chakula cha mchana na sasa tumemaliza, tunataka kurudi ofisini. Bila shaka nafikiri mpaka hapo swali lako nitakuwa nimelijibu. Haya, naomba uende zako. Chris akasema, haya, twende katika gari langu nikurudishe ofisini kwako. Keti akayatoa macho kumtazama Chris kwa mshangao, halafu haraka haraka akamjibu, ha, unataka kunirudisha ofisini? Kwani wewe ndio ulinileta hapa jamani? Halafu sina haja ya kupanda gari lako, hata rafiki yangu kanileta hapa na gari vile vile. Si unaona funguo ya gari hii?
Chris akampola Keti ile funguo ya gari akaitupa juu ya meza. Alafu akamvuta Keti kwa nguvu, akaanza kutoka naye nje ya hoteli huku akisema, unapenda magari ya watu, unaniaibisha na unanitia aibu mimi. Utazani sina gari, twende huko. Hebu mjinga wewe, twende ofisini kwako nikurudishe mimi na gari langu. Muda huo Keti akiwa analalamika, Chris, niachie bwana, niachie jamani. Ah, Chris, niachie, sitaki kuondoka na wewe, niachie. Ah, niachie, unaniumiza, sitaki kupanda gari lako, nimesema sitaki, niache. Hapo ndipo Chris alipoamua kumnyanyua Keti juu juu, akatoka naye nje na kwenda kumuingiza ndani ya gari lake, kisha wakaondoka. Wakati huo Haji akawa anarudi katika meza ambayo alimwacha Keti, na alipofika pale akashangaa kukuta funguo ya gari juu ya meza, lakini Keti hayupo pale. Haji akajaribu kugeuka huku na kule, akijaribu kumtafuta Keti, lakini hakumuona. Hivyo basi alichukua funguo yake ya gari, kisha akamsogelea mmoja kati ya wahudumu wa hoteli hiyo na kumuuliza, samahani dada, kuna binti nilikuwa nimekaa naye pale ninakula naye chakula, lakini nilitoka mara moja kwenda maliwato na nimerudi simuoni, sijui utakuwa umemuona alikoelekea. Yule mhudumu akamjibu, kuna kijana mrefu kaingia hapa, nikaona amesogea pale, wakaanza kulumbana, na kisha kijana yule alimbeba juu juu na kutoka zao nje. Sielewi ni wapi walikoelekea. Haji alipoambiwa hivyo akaguna kwa mshangao, kisha akamshukuru yule mhudumu, alafu akaondoka kuelekea katika gari lake na kuanza safari ya kurudi ofisini kwao. Chris akamfikisha Keti mpaka nje ya geti la ofisi yao. Mara baada ya kufunga breki, ndipo Chris akasema, haya tume. Kabla hajamaliza kuongea, Keti akafungua mlango wa gari akitaka kuteremka. Hapo ndipo Chris alipomuuliza, mbona unateremka bila hata kuniaga sasa? Keti hakumjibu chochote. Aliteremka katika gari na kufunga mlango kwa nguvu, akaanza kutembea kuelekea katika jengo la ofisi. Lakini Chris naye aliteremka pia, akamkimbilia Keti, akamkamata na kumbusu kwa lazima, jambo ambalo lilionekana kumchukiza sana Keti. Akamtazama kwa macho makali, kisha akamfyonya na kuondoka zake kuingia ofisini. Baada ya dakika chache, Haji pia akawa amefika ofisini kwao, ambapo moja kwa moja aliingia ndani ya chumba chake cha ofisi, akawa anaendelea na majukumu yake ya kiofisi. Punde si punde mlango uligongwa na kuingia Keti, ambapo alianza kusema, Mwasibu, samahani sana kwa kilichotokea. Ujue mara baada ya kuniacha pale peke yangu, ghafla alitokea yule ex wangu niliyekusimulia, akanifanyia fujo na kuamua kunibeba juu juu na akanirudisha ofisini kwa lazima, ikiwa bila hiari yangu. Haji akamjibu, usijali na pole sana. Mara Joshua akaingia ofisini humo na kumkuta Keti akimwambia Haji, nashukuru kwa kunielewa mwasibu, basi nikutakie kazi njema, acha na mimi nikaendelee na kazi zangu. Alafu Keti akaanza kuondoka huku Haji na Joshua wakionekana kumtazama Keti mpaka pale ambapo alifunga mlango ofisi hiyo. Kisha Joshua akageuka kumtazama rafiki yake na kumwambia, rafiki yangu, sikuelewi na huu karibu wako kwa Keti, au ndo kipozeo chako kipindi ambacho shemeji Veronica anakuwa msafiri? Haji alitabasamu na kuketi katika kiti chake huku akisema, hebu acha zako bwana, mimi ninamheshimu sana mpenzi wangu, ndio maana nataka kumuoa kabisa awe mke wangu. Joshua akasema, kutaka kumuoa Veronica sio tatizo, labda huku pembeni Keti ndo anakuwa mke mdogo. Haji akacheka na kusema, Hapana bwana Joshua, mimi sio mpenzi wa wanawake wengi kama wewe, ambaye hakuna mtoto mzuri atakayepita mbele ya macho yako alafu uache kumsumbua. Joshua akajibu, hayo mambo ya kawaida kwa sisi vijana, sio mnamng'ang'ania mwanamke mmoja utadhani mama yako mzazi bwana. Alafu wote walicheka sana, huku Haji akisema, aisee, rafiki yangu wewe ni hasara kabisa, tabia zako nazielewa wewe mwenyewe. Haya bwana. Joshua akajibu, tatizo siwaelewi na ukaribu wenu, mara sijui mnaenda kula chakula cha mchana pamoja, mara siku zingine umuombe lifti ya kurudi nyumbani kwako. Mbona mimi nina gari lakini sioni ukifanya hivyo au yeye akifanya hivyo. Haji akasema hamna kitu bwana, hebu sema kilichokuleta. Nikusaidia nini? Joshua akacheka kisha akasema, ninahitaji lile faili la ramani za nyumba ambazo tunatarajia kuzijenga Mbezi. Haji akanyanyuka katika kiti chake na kufungua kabati la mafaili, kisha akachomoa faili la ramani hizo akampatia Joshua. Baada ya hapo, Joshua akaondoka kurudi ofisini kwake kwenda kuendelea na kazi. Ilipofika jioni, wafanyakazi mbalimbali wakawa wanatoka katika vyumba vyao vya ofisi na kurejea majumbani kwao. Hapo ndipo Haji na Joshua walipokutana nje ya jengo la ofisi hiyo, ambapo Joshua alimwambia Haji, sasa leo usichelewe kunipitia nyumbani tena, unipitie mapema ili tukalewe kwa utulivu kabisa, sio habari za kuharakishana kama safari ile. Mimi sipendi bwana, mtu unakuwa hautulii, unakunywa pombe kwa haraka kiasi kwamba hata ladha ya pombe yenyewe hauisikii. Haji akamjibu, usijali bwana rafiki yangu. Baada ya hapo wote waliagana na kila mmoja akaelekea katika gari lake na kurudi majumbani kwao. Haji alipofika nyumbani kwake akamkuta binti msaidizi wa kazi zake za ndani akiwa anajiandaa kuondoka. Wakasalimiana na kujuliana hali, pia kupeana pole za kazi. Rozi akampokea bosi wake baadhi ya mifuko alirudi nayo akaweka ndani. Kisha Haji akamuuliza, naona ndo unaondoka sasa? Rozi akamjibu, ndio bosi, nataka niwahi kupumzika ili kesho niwahi kuja kazini. Haji akamjibu, sawa, ila kesho si Jumamosi, wala usihangaike kuja mapema sana, ukalale kwa amani, maana wiki nzima unawahi kuamka sana. Rozi akamjibu, asante bosi, basi ngoja mimi niwahi nyumbani nikapumzike sasa hivi. Haji akatoa noti ya shilingi 10,000 akampatia Rozi huku akimwambia, shika hii, ongeza katika nauli yako. Rozi akamshukuru sana bosi wake, ndipo akaondoka kurudi nyumbani kwao na kumwacha bosi wake akiwa ameanza kujiandaa. Ilipofika saa 2 kasoro usiku, Haji alitoka nyumbani kwake moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa Joshua ambako alimkuta akiwa anafungua geti la nyumbani kwake na kutoka nje. Joshua alifunga geti lake akaingia ndani ya gari la Haji, wakaondoka huku wakipiga stori na kucheka kwa furaha. Wakati wakiwa barabarani wanapiga stori na kuendelea na safari yao ya kuelekea Sunrise Beach Hotel, mara ghafla Haji na Joshua walishtuka na kufunga breki ya gari ghafla, ikiwa ni mara baada ya kuona mwanamke mmoja akiwa amesukumwa katikati ya barabara kutoka ndani ya nyumba mojawapo kati ya nyumba za mtaa huo. Alafu ghafla akatokea mwanaume kutoka katika nyumba hiyo hiyo akampiga teke yule mwanamke. Mara watu wakaanza kusogea mahali pale, huku Joshua akamwambia Haji, hebu tuteremke tutoke pale. Haji na Joshua wakateremka katika gari na kusogea mahali pale.
ambapo Haji na baadhi ya majirani wakamnyanyua yule mwanamke na kumwambia aingie ndani. Muda huo pembeni zinasikika sauti za majirani wakiwa wanaongea kwa hasira, huyo mwanaume amezidi bwana, anampiga sana mke wake kama ng'ombe. Mwingine akasikika akisema, kama amemchoka si amrudishe kwao, tumechoka na makelele za kumpiga kila siku jamani, mwanaume huyu, alafu na huyo mwanamke sijui hana kwao. Yaani ningekuwa ndo mimi nishagaili. Mwingine akasema, huyo mwanaume naye tumkamate tumpige bwana, tumechoka, anamdhalilisha sana mke wake, yaani ni manyanyaso kabisa. Wakati huo mume wa yule mwanamke alionekana akiwaangalia majirani yao kwa macho makali ya hasira, na bila kusema chochote alikwenda kuingia katika gari lake alilolipaki nje pembeni ya geti la nyumba yake na kuondoka kwa spidi kali. Kisha majirani wakasambaratika kurudi majumbani kwao, na Haji pamoja na rafiki yake Joshua walirudi katika gari lao wakaelekea Sunrise Beach Hoteli, ambako mara baada ya kufika waliita mhudumu na kuanza kuagiza vinywaji. Taratibu wakaendelea kunywa huku wakipiga stori. Baada ya lisali moja na nusu ndipo simu ya Haji ikaanza kuita akiwa anapigiwa na mpenzi wake Veronica. Haji akanyanyuka pale alipokuwa amekaa na kwenda sehemu ya mbali kidogo ili kukwepa sauti kubwa ya mziki unaosikika. Alafu akapokea simu na kusema, hey baby. Hey. Veronica akasema, hey darling, nimeshafika hapa airport. Sasa nasubiri dereva anifate ili anirudishe nyumbani. Haji akasema, wow, karibu tena nchini mwetu. Veronica akatabasamu huku akisema, asante mpenzi wangu, hapa nimechoka sana, naomba nikapumzike nyumbani. Haji akamjibu, okay sawa baby, see you tomorrow, I love you. Alafu Veronica akamjibu, I love you unconditionally. Kisha kila mmoja akakata simu na Haji akarudi katika meza akaendelea kunywa pombe. Joshua akamuuliza, vipi shemeji alikuwa anasemaje? Haji akasema, alikuwa ananijulisha kuwa ameshafika. Alafu hivi mbona sikusikii tena Joshua akimzungumzia yule mwanamke wako wa Temeke? Mmeishia wapi? Joshua akamjibu, sina mpango naye tena, mwanamke ana wivu tazani nimezaa naye au nimetoa mahali nyumbani kwao. Simtaki tena bwana. Haji akacheka huku akaendelea kunywa pombe, kisha akasema, yaani rafiki yangu wewe bwana, kwenye swala la wanawake ninakupa saluti. Joshua akanyanyua macho kumtazama rafiki yake huku akitabasamu, kisha akaanza kutafakari. Rafiki yangu Haji, laiti ungelijua kuwa hata mchumba wako Veronica ninampenda sana, basi hata usingesubutu kucheka mbele yangu. Of course Veronica ni mwanamke mrembo, mrembo sana na anakufanya utulie. Baada ya kutafakari hivyo, Joshua akauliza, hivi Haji, ni vitu gani haswa vinavyokupendeza kwa shemeji yangu Veronica hadi anakufanya uwe umetulia naye kiasi hiki? Haji akanywa kwanza pombe fundo moja, ndipo akamjibu, oh, Veronica kipenzi changu, kwa kweli nampenda sana yule mwanamke na ninampenda kiasi kwamba labda ni kwa kuwa anaonekana ni wife material, sio mwanamke wa mjini, anajitambua, anajua kutafuta pesa zake mwenyewe. Nadhani hata wewe ni shahidi wa hilo. Tumeshamsindikiza uwanja wa ndege mara kadhaa kwa ajili ya kuelekea nchi za nje kutafuta bidhaa kwa ajili ya biashara zake. Yaani kiufupi ni mchakalikaji, sina shaka naye, na bila kusahau ni msichana mrembo sana, tena ananifanya ninampenda mara zote. Kila siku upendo wangu unazidi kwake, japokuwa Veronica ni mwanamke mwenye wivu sana. Hiyo tu hiyo kasoro yake.
Na ndio maana leo ninalewa kidogo. Sitaki kunywa sana kwa ajili yake, huwa hapendi nilewe. Kisha Joshua alicheka, wakaunganisha glasi na kuendelea kushusha mvinyo taratibu. Ilipofika saa 8:15 usiku, Haji na Joshua wote walikuwa wamelewa sana. Hapo ndipo Joshua alipomuuliza rafiki yake, we, ona ulivyolewa, si umesema haulewi sana wewe? Haji akamjibu, ah, niache we, kama Veronica na yeye ni mwanamke wa kawaida tu kama wanawake wengine wote. Sasa kwani nimuogope? Kwani malaika? Au yule ni mamangu? Acha nilewe, kama pombe nanunua kwa pesa zangu mwenyewe. Joshua akasema, we, unakoelekea sasa ni pabaya. Haya, nyanyuka tuende tuondoke. Basi natosha, usilewe zaidi, usije ukanipindua na gari bure mimi huko barabarani. Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka Haji tuondoke. Haji na Joshua wakanyanyuka pale taratibu, wakaelekea kwenye gari, kisha wakaanza kuondoka, ambapo Haji ndiye aliyekuwa anaendesha gari hiyo. Lakini walipofika katika mtaa ambao mwanzo walikuta kuna mwanamke anapigwa, wakashangaa kukuta tena mwanamke yule yule akiwa anapatiwa kichapo kikali pale barabarani. Hapo ndipo Haji aliposema, hivi mwanaume amechanganyikiwa eh? Hebu ona jinsi anavyompiga mke wake, na ni mara ya pili hii sasa anampiga kwa kiasi hiki tena usiku. Hey! Mara Joshua akashtuka baada ya kuona yule mwanamke ametandikwa kofi zito mpaka akadondoka kama mzigo pale barabarani. Hapo ndipo Joshua aliponyosha kidole huku akisema, ha, we Haji, hebu ona anavyompiga vile. Haji akafungua mlango huku akisema, hebu teremka tukamwokoe yule binti, hatauliwa bure. Haji na Joshua akateremka katika gari huku akipepesuka. Wakataka kwenda kumshika yule mwanamke ili asipigwe, lakini mwanamume akamvuta mke wake kwa nyuma huku akiuliza kwa ukali, nyie mumeitwa hapa na mnataka nini? Joshua akamjibu kwa ukali zaidi, hivi wewe unawezaje kumpiga mwanamke hivyo kama unapigana mwanaume mwenzio? Yule mwanaume akamjibu, anawahusu nini nyie huyu eh? Mlinisaidia hata kutoa pesa ya mahali nyie walevi wawili, hebu tokeni hapa. Mara yule mwanamke akaongea kwa unyonge, Chris, mume wangu, niachie tafadhali, unaniumia. Kabla hajamaliza kuongea, ghafla akapigwa kichwa cha ghafla kifuatiwa na makofi mawili mfululizo. Hapo ndipo Haji na Joshua walipomvamia Chris na kumtupa pembeni. Alafu Joshua akamshika mkono yule mwanamke huku Haji akisema, Joshua, tuondoke na wewe mwanamke, nenda naye katika gari, tusimwache hapa, ataumizwa vibaya mno na huyu jamaa. Chris akanyanyuka haraka na kutaka kumkamata mke wake, lakini Haji aliwahi kumsukuma, hivyo wakaanza kushikana na kugombana. Alafu Chris haraka akakimbilia ndani huku akisema, hivi kumbe nyinyi hamtambue, subiri. Haji alipoona Chris kakimbilia ndani ya nyumba yake, hapo ndipo na yeye alipoamua kukimbilia katika gari na haraka wakaondoka. Wakati huo huko Chris akawa anatoka ndani na panga, akakuta gari lao likiwa linaishia na kuondoka kwa spidi kali sana. Chris akalinyoshea panga gari lile huku akisema, pumbavu sana nyie, mnaniingilia katika ndoa yangu na mke wangu, yani bahati yako, walevi wakubwa nyie, bila hivyo pange kugeuka kuwa bucha la nyama hapa. Sasa hivi ningewakata mapanga waone kwanza walevi wengine bwana. Kisha akatupa panga ndani ya geti na kufunga geti hilo kwa hasira. Alafu akaondoka akaenda kuingia katika gari lake huku akiongea peke yake, bora sasa nikalale nyumbani kwa Keti, hata kama hataki, lakini leo ni lazima nilale naye. Baada hapo Chris akaanza kuondoka kuelekea nyumbani kwa Keti. Muda huo ikiwa Haji anamuuliza yule mwanamke, kwa nini mume wako tumekuta na kupiga kiasi kile? Yule mwanamke akajibu kwa unyonge sana, Amenipiga kwa sababu nimechelewa kumfungulia geti. Haji na Joshua walishtuka kwa mshangao na kutazamana usoni, huku akisema, ha, ndio kipigo chote kile? Halafu Joshua akageuka siti ya nyuma kumtazama yule mwanamke, huku Haji akawa anasikitika kwa ishara kutikiza kichwa na kusema, sasa sisi usituone tumelewa hivi, lakini tunajielewa na tumekuchukua pale, nia yetu ni kukusaidia wewe kwa leo tu, ndio maana tumeshindwa kukuacha kwa mume wako, angeweza hata kukuua yule. Joshua akamtikisa Haji begani na kusema, kwanza ameshakula au? Yule mwanamke akamjibu, sijala siku nzima, na ndio sababu iliyomfanya mume wangu anipige mara ya kwanza, ni kwa kuwa nilimwomba hela ya chakula. Haji na Joshua wakazidi kusikitika kwa ishara ya kutikisa vichwa. Alafu Joshua akasema, bah, bora sisi wanaume wanywaji, sijui ni walevi sisi, kuliko wanaume wapigaji na wanyanyasaji kiasi kile, rafiki yangu, au unasemaje? Haji akasema, hebu nipaki gari kwanza hapa pembeni, naona kuna jamaa pale anakaanga chipsi, tukamchukulia angalau aweze kula chochote. Haji akapaki gari pembeni ya barabara, kisha akateremka kuelekea sehemu anayoonekana kijana anakaanga chipsi. Hapo ndipo Joshua alipogeuka siti ya nyuma na kumuuliza yule mwanamke, unaitwa nani wewe? Jina lako ni nani? Mwanamke akamjibu, naitwa Jacqueline. Joshua akatabasamu huku akisema, wow, una jina zuri sana kama ulivyo mwenyewe. Sasa mrembo, mimi unaponiona hapa nyumbani kwangu naishi peke yangu, sina mke, sina mchumba, sina sugar mami, sina mchepuko, sina kimada wala hawala. Kwa hiyo usijali, uko mikono salama kabisa. Twende nyumbani kwangu kalale leo, na hata ukitaka kuendelea kukaa pale mimi sina tatizo kabisa. Alafu Joshua akaanza kumshika Jacqueline kidevuni huku akisema, mumeo anakupigaje mwanamke mzuri na mrembo namna hii eh? Kuna watu wana bahati lakini wanashindwa kuzitunza. Jacqueline akageuka pembeni huku akikunja sura kuonyesha kutofurahishwa na kitendo hicho cha kushikwa kidevuni na Joshua. Baada ya sekunde chache, Haji akafungua mlango wa gari na kuingia, akati katika siti yake, ampatia Jacqueline mfuko wa chakula pamoja na soda. Jacqueline akaanza kula na kunywa mpaka alipomaliza. Alafu Haji akauliza, samahani, hivi unaitwa nani? Joshua akawahi kujibu, anaitwa Jacqueline huyo. Haji akasema, he, rafiki yangu, yaani kumbe umeshamjua hadi jina? Okay, fine. Kama tulivyokuambia kuwa tumeamua kukusaidia kwa leo, itabidi tukuhifadhi, lakini sasa mimi na huyu rafiki yangu tunakaa sehemu tofauti, kwa hiyo kuwa huru kabisa. Sasa sijui utapendelea leo ukapumzike nyumbani kwa nani kati yetu sisi. Tunaomba uchague sehemu mojawapo ambayo unadhani utapumzika vizuri. Joshua akajibu haraka, of course nataka kupumzika nyumbani kwangu, si eti Jacqueline. Jacqueline akanyamaza kimya. Alafu aje akamwambia rafiki yake Joshua, hebu tulia basi, mbona hivyo? Au ndo hizo pombe zishaanza kupanda kichwani? Ah, tulia, acha achague mwenyewe. Jacqueline, tuambie, unataka ukapumzike nyumbani kwangu mimi au nyumbani kwa huyu rafiki yangu? Joshua akawa anamuonyesha Jacqueline ishara kumwambia aseme akalale nyumbani kwake yeye, lakini Jacqueline alinyamaza kwa sekunde chache, ndipo akanyoosha kidole kumwonyesha Haji huku akisema, mimi naomba nikapumzike nyumbani kwako wewe. Hapo ndipo Joshua alipomtazama Haji kwa macho makali na kukunja sura. Muda huo Haji anamwambia Jacqueline, sawa Jacqueline, basi sasa hivi tunaenda kumlisha Joshua nyumbani kwake kwanza, ndipo tuendelee kuelekea nyumbani kwangu, sawa eh?
Jacqueline akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa. Huku Joshua akawa anafikiria, hivi huyu Haji kwa nini kwani? Yaani kila mwanamke mzuri anamtaka yeye. Hivi kwamba mimi sina muonekano, sijui kuvaa ama ni nini? Eh? Yaani mambo kama haya mimi nachukizwa kabisa. Kuanzia Veronica, Keti na sasa Jacqueline. Ah. Baada ya kufikiria hivyo, Joshua akasema, hebu sikiliza rafiki yangu. Jackie niacha mimi niende naye nyumbani kwangu. Wewe mpenzi wako si anakuja asubuhi na mapema huko nyumbani kwako. Unadhani ukimkuta Jacqueline pale itakuwaje? Haji akasema, sikiliza Joshua, kama kuchagua amechagua yeye mwenyewe Jacqueline. Hebu tusimnyime uhuru wake. Yeye ndo alichagua. Alichagua hivyo. Na kuhusu Veronica, mimi nitajua jinsi gani ya kumjibu hiyo kesho asubuhi. Joshua akasema kwa jazba, yaani rafiki yangu unapenda sana wanawake, sijui kwa nini hauliziki na shemeji Veronica. Ah, unang'ang'ania huyu, unadhani ni kama hao wanawake wengine vichangudwa vyao huko huko. Ah, sio ukoje rafiki yangu. Haji akatabasamu kusema, wewe ndo unapenda wanawake na ninajua hapo basi ushamtaka huyu. Huyu Jacqueline, hebu acha apumzike, yuko kwenye matatizo na lengo letu ni kumsaidia, sio mambo mengine unataka kufanya wewe. Joshua akasema, okay basi aishe, nirudishe nyumbani kwangu nikalale mie, nikamalizie bia zangu zote katika friji. Ah, nilale zangu vizuri kabisa. Wewe si ushaamua bwana kuondoka naye. Haji akatabasamu kisha akawasha gari na kuingiza gari barabarani. Wakaondoka moja kwa moja hadi nyumbani kwa Joshua. Kisha Joshua aliteremka na kuingia ndani ya nyumba yake. Alafu Haji na Jacqueline wakaelekea nyumbani kwao. Mara baada ya kufika nyumbani, Haji alipoteremka moja kwa moja akaelekea katika ndoo ya takataka kwa ajili ya kwenda kutapika. Kisha akafungua mlango na kumkaribisha Jacqueline ndani. Mara ghafla Jacqueline akashtuka kumwona Haji anapepesuka na kwenda kujigonga ukutani. Ikabidi amsaidie kuinuka. Baada hapo Haji akajishikia ukutani huku akisema, sasa Jacqueline, lala hapo kwenye kochi, acha mimi nikalale chumbani kwangu, nimechoka sana. Nyumba yangu haina mbu, na kama watakung'ata vumilia, ni bora ung'atwe na mbu kuliko vile vipigo vya mume wako mkatili yule. Jacqueline akamjibu, nashukuru sana na nikutakia usiku mwema pia. Haji akaondoka akiwa ameshikilia ukuta, moja kwa moja akaelekea chumbani kwake kwenda kulala. Na pale sebuleni Jacqueline alizima taa kisha akajilaza katika kochi. Muda huo kule chumbani Haji akawa ameshalala fofofo, haelewi lolote lile linaloendelea. Siku ya pili asubuhi na mapema ndipo Haji aliposhtuka usingizini, ambapo alianza kujishika kwenye paji la uso kwa mkono wake wa kushoto. Alafu akanyanyua mkono wake wa kushoto ambao alijikuta akiwa ameshika kisu chenye damu. Hapo ndipo Haji aliposhtuka akatupa kile kisu chini na kukurupuka kitandani akikimbilia kusimama ukutani, huku moyo ukimwenda mbio. Alafu akaanza kujitazama mwilini, akawa anashangaa kuona hakuna sehemu yoyote yenye jeraha wala kidonda. Mara kutazama sakafuni, akaona matone ya damu yakionekana kutoka nje ya chumba chake. Haji akajishika juu ya kifua kwa mkono wake wa kulia kutokana na kuwa moyo unamwenda mbio sana, huku jasho jembamba likitiririka. Ndipo akafungua mlango na kuanza kutembea taratibu kuelekea sebuleni, huku akifuata matone yale ya damu. Akatembea mpaka kufika sebuleni, ambapo huko ndiko alikoshtuka zaidi mpaka akataka kukimbia, lakini ghafla aliteleza na kudondoka chini. Hiyo yote ikiwa ni kutokana na sababu ya kwamba amekuta Jacqueline amekufa na mwili wake upo sakafuni ukiwa unaonekana majeraha ya kuchomwa na kisu.
Sehemu ya tumboni. The Killer.